Kutana na nani? Sema tena kwa sauti, kutana na nani? Right. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu. Biblia ya Kiingereza inatofautisha mtu huyo ni aina gani. Inasema a man, ina maana alikuwa mwanaume. Amen. Alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu yeyote aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, hebu sema alipomuona Yesu kwa mbali. Sijakusikia uwanja mzima, sema na alipomuona Yesu kwa mbali. Haya ndiyo matokeo. Biblia inasema alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legion. Biblia katika kitabu cha Luka inaeleza Legion ni jeshi, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo palikuwa na milima, palikuwa na milimani, palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakawatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Mstari wa 14, wachungaji wao yaani wachungaji wale nguruwe, wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashamba, watu watoke walione lilotokea. Wakamwendea Yesu, naye ndiye wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale walipokuwa wameona, walieleza mambo yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi asiondoke aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Naomba niishie hapo. Namshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Libariki neno lako ambalo tumelisoma na wabariki watu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba, tuseme amen. Inua mikono yako, mpigie tena Yesu makofi mengi. Paka kule nyuma, mpigie Yesu, mpigie Yesu, mpigie Yesu. Haleluya, haleluya. Jumbe wetu jioni ya leo unasema kukutana na Yesu, kukutana na Yesu katika maisha unayoishi. Inawezekana umekutana na watu wengi, umekutana na wafalme, umekutana na wakuu, umekutana na waganga wa kienyeji, umekutana na matabibu mbalimbali, umekutana na tajiri, umekutana maskini pia. Lakini jioni ya leo na ujumbe maalum kwa ajili yako kwamba ipo nafasi nyingine ya kukutana na Yesu, ya kukutana na Masia, ya kukutana na Yehova.
Na ndiyo habari ambayo nakuletea kwa dakika chache, na kwa mtu yeyote ambaye yuko tayari kukutana naye atakutana naye. Inawezekana umemsikia kwa maredio, umemsikia watu wakisimulia. Leo jioni ya leo utakutana na Yesu. Walio tayari kukutana na Yesu wainue sauti zao na wapige kelele kwa mfano Yesu, wakisema ameni, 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 ameni. Maana yake na iwe hivyo, na iwe hivyo. Haleluya, haleluya. Biblia inaeleza mji wa Wagerasi na unatoa maelezo jinsi ulivyokuwa, kwamba ni mji ambao ulikuwa eneo la pwani karibu na bahari. Na sijajua kwa nini maeneo ya baharini yanakuwaga na mashetani sana. Watu wa Tanga wananiambia mashetani, mashetani. Nilipokuwa nahubiri Oysterbay wakaniambia ana mashetani huyu. Sijajua kwa nini. Lakini Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari. Walipofika ng'ambo ya bahari kulikuwa na mtu ametokea. Jana nilisema habari za mwanamke, leo nasema habari za mwanaume. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema huyu mwanaume alikuwa ana mapepo, na haya mapepo yalikuwa ni mengi mpaka aliitwa jeshi. Ana jeshi la mashetani. Mashetani yamemkamata. Biblia inasema haya mashetani ya huyu jamaa alikuwa na nguvu ijapata kuwa kawaida. Huyu jamaa alikuwa na nguvu. Haya mashetani yalikuwa amemkamata, alikuwa na power. Anasema walimfunga kwa kamba akakata, wakamfunga kwa minyororo akakata. Alikuwa anafungwa na watu na minyororo na ikatakata. Sasa tukiuliza kule gerezani watu wanapelekwa wamefungwaje? Mara nyingi lazima wamepigwa pingu. Biblia inasema pia alipigwa pingu, jamaa akavunja pingu. Alikuwa na mashetani ambayo anaitwa jeshi, jeshi la mashetani. Sikiliza nikwambie, asala ya mashetani huwa yanatoa mpaka akili. Yaani ukiwa na mashetani yanakutoa mpaka akili. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa havai nguo kwa sababu ya mashetani yanamfanya tembee uchi. Unajua, wana waangalia, kuna wadada fulani wanajiona wao ni warembo, anatembea bega lote liko nje. Bahati mbaya akiingia kwenye daladala hivi, mambo yote ya huku na huku yako wazi, huko uchi. Na watu wanaanza kuinamia hivi chini kwenye daladala. Sio kwamba wanapenda kuinamia, lakini huo mkwapa ulio unanyua, aisee, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Na wanaoshangaa wadada ambao wanavaa nguo za watoto, maana yake kuna shida hapa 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 hapa. Nguo za kulalia anatoka nazo nje ni mashetani. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa anakaa makaburini. Acha kwamba alikuwa havai nguo, lakini alikuwa anakaa makaburini, kitandani kwake ni makaburini. Na kuna watu wameenda kwa waganga kwa kumwambia ili ufanikiwe nenda kalale makaburini, nenda kakae makaburini. Wengine wanapeleka chakula makaburini. Yesu akatembelea mji huo. Biblia inasema alipofika mahali pale, yule mwenye pepo, Biblia inasema akamwona Yesu kwa mbali, akamwona Yesu kwa mbali. Na ninaona kuna wamama na wababa wananisikiliza kwa mbali. Alipomwona Yesu kwa mbali, yule mwenye mashetani, inaonekana kulikuwa na mtandao na connection imetokea. Akaenda mbele kwa Yesu, akamsujudia Yesu. Alipomsujudia Yesu akasema, Yesu mwana wa Mungu. Yule mwenye mashetani akaanza kuelewa aliyekutana naye sio mtu wa kawaida, aliyeonana naye sio wa kawaida. Anasema Yesu mwana wa Mungu aliye hai.